Okay, siku zote mabadiliko ni lazima, maana hatutaki mazoea. Habari za saizi, mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV, uko nami Sister G ambaye inakuletea kipindi cha habari ya Moz Public TV. Kumbuka kwamba hii sio taarifa ya habari, bali ni habari ya Moze. Ni kipindi ambacho kinakupa habari za watu mashuhuri duniani. Alright, leo kwenye habari ya Moze tulikuwa nao Gang Star, ni vijana ambao wamejituma kabisa na kwenye channel yao wameachia ngoma ambayo inaitwa Kidude, imejitahidi kabisa na imetrend kabisa. Kwa hiyo kama wao hujafuatilia vizuri, nenda kwenye channel yao bila kusahau kusubscribe na kucomment ili kuendelea kuwapatia mafanikio zaidi. Bila kusahau tulikuwa nao siku ya leo, nafikiri utawasikiliza mwenyewe, wameenda kutueleza mengi kuhusiana na kidude hicho. Asante.
Mtanjilokwa manjiloka na bino bitwashitwe benu musoko makoma manjinona bimonyunya mabelela akatanga ajuba onyuma idude mundu mana tanga tanga banga banga bano ba mutamba yeah bano mito tanga mano le judu duma ene tanga yeah benu benu mashilu baba no kulisha byalo baba na bino yana ile yabo yeah etonye mana menena yo ine nilimu iwa oni etumana ya kombi kanda kanda banga banga ola mikanda ka.
Okay, wanakwambia siku zote usipokuwa na imani wewe sio binadamu kabisa, inabidi uchunguzwe. Nafikiri siku ya leo tuna wageni wawili kwenye habari ya Moze. Nafikiri kwa majina yao watajitambulisha wenyewe. Mambo, uko poa?
Poa.
Yeah, nipo fiti.
Ya, ni mtazamaji angehitaji kujua jina lako kamili.
Yeah, mimi naitwa Alkaruji, so naitwa Alkaruji.
Okay, na wewe?
Ya, anaitwa Nelo Pani Chuke ama mzee baba ko.
Okay, nafikiri leo tuna wakaka wa Gang Star Music, kwa hiyo wataendelea kutueleza mengi na utawasikia mwenyewe. Hivi kundi lenu lina watu wangapi zaidi?
Ah, tupo wawili tu.
Na kwa nini mlitamani kuwa wawili tu kuliko kushirikisha wengine?
Tumetoa tu. Hamna, tunarizika tu hivi hivi, tunarizika tu. Hatuhitaji wengine, tunaenea hivi.
Okay. Ni kitu gani ambacho kiliwashawishi zaidi kuchagua na sisi tuunde kundi letu la Gang Star Music kuliko kujiunga na makundi mengine?
Hamna, tulipenda tujikuze si wenyewe tu. Yeah.
Na hivi mnaamini kwenye mziki kuna ushindani?
Yeah.
Ya, upo.
Kivipi?
Ya, yani ni kama so unajikuta yani kuna watu ambao wanajikuta sana kama tukisema kina True Music. Ko yani anajikuta yani anachukulia kama ni mtu kama wa, yani anachukulia kama ni yani ni yeye tu. Ko naweza nikasema kwa kwanza cha kwanza hawajui kuimba. Nikisema hawajui kuimba ko namaanisha kama tukienda kama kwa Follow ko wakisema wasanii ambao wanajua kuimba wapita hapo, sidhani kama anaweza akapita kwa vitu kama na hivyo. Ya, si tunajijua, tunajua kuimba tu, yani tuna focus na kazi yetu, tunajiamini, tunajua tunafanya nini, vitu kama na hivyo. Ko mambo yanaendelea.
Kwa Nyago vipi?
Ah, Nyago kidogo ila si sana.
Nyago anajua.
Emoda?
Ah, Emoda ndo yani hapo ndo umefika sasa.
Ah, ule ndo balaa ule.
Emoda ndo baba.
Yaani ndo mwalimu sasa.
Yani anajua.
Kweli?
Ya.
Yeah.
P-boy?
Ya P-Boy naye anajitahidi ko.
Yeah, huyu jamaa anajua ule.
Yani ndo hivyo. Yani wakina Follow ndo wanajikuta sana ko. Wanajikuta afu hawajui kitu. Yani unakuta yani anajikuta sana afu sometime anakuwa hana kitu yani.
Kweli? Inaonekana mnatisha zaidi.
Yeah, sisi tunatisha.
Ya, ndo hivyo.
Okay, vizuri.
Hatuna mtumba.
Okay, nafikiri mmeongelea tu music kwamba haiwezi, hamna kitu ambacho wanakifanya, ni sawa, ila tungehitaji kujua sababu zipi ambazo zinasababisha nyinyi kuongea kama hivyo.
Ya, yani cha kwanza ko yani hawajui kazi. Ko naweza nikasema kwanza Follow hajui kuimba cha kwanza vigezo. Ko Follow anaimba yani sauti moja tu. Yani akiamka na hiyo ni hiyo moja ni hiyo moja ko. Yani akimwiga hata P-Boy akienda kama kwa Rich Kelo ya kama wa Avri yani Avri Simba ko hapo atakuwa anajitahidi kidogo. Ila anaimbiaga sana sauti moja kwa vitu kama na hivyo.
Ila nafikiri kuna kwenye mziki kuna kuwa nani, yani unakutana kila msanii anakuambia nina ladha yangu mimi. Yani hata mashabiki wangu wakinisikia wanasema ya mimi huwa nina ladha yangu, na hilo mnalichukuliaje na nyinyi?
Ya, yani hizo ladha zipo. So unaona kama P-Boy, yani P-Boy hata kwa wimbo moja anaingiza hata sauti tatu, unakuta hata hii mara anakuwa na hii mara nini ko vitu kama na hivyo. Ila Follow hajawahi kufanya hivyo na sijui kama itatokeaga kwake.
Kweli?
Ya.
Okay, vizuri. Okay, na kwa nini mmempatia kura zote Emoda kwamba anaweza nini, mambo mengi kabisa mmemtapa, sijui Emoda anajua kuimba sana, au kwa sababu mmefanya naye kazi au vipi?
Hamna, sio eti hivyo, yule jamaa anajua kazi tu. Jamaa anajua kila style, ukimpeleka kwa hii style anaweza hivyo na hivyo, unaona.
Yeah.
Na sisi tunaamini kabisa huyu jamaa anajua kazi.
Kwa hiyo pole zaidi yenu.
Ya, ipo zaidi yetu kabisa. Yaani yule ni mwalimu wetu kifupi tu.
Kweli?
Yeah.
Okay, vizuri. Hivi ngoma yenu ya kwanza nyinyi kuitoa ilikuwa inaitwaje?
Tata.
Ilikuwa Tata.
Tata.
Yeah.
Mliongelea inahusu nini zaidi?
Tata.
Yeah, yani hiyo tata ilikuwaje ko? Tata ilikuwa kama babao anapiga sana nini kama gongo nini, yani anatupilia watoto ko. Watoto nao hawajui kama mama yani alienda wapi ko vitu kama na hivyo, yani aliwacha kama bado watoto sana. Ko ndo akataka wajue baba mama akaelekea wapi miaka yote tu hatumuoni mama. Ko ndo yani mimi ndo nilikuwa kama baba, mimi ndo baba yako. Wakataka sasa wajue baba mama yao kaelekeaga wapi, yani vitu kama na hivyo. Ko ndo akakuwa sana niulizia mimi. Yani vitu kama na hivyo.
Ya, na tukiachana na mambo ya mziki, kuna shughuli nyingine ambayo mnajishughulisha?
Ya.
Si zipo tu.
Yani zipo nyingi tu.
Kama nini?
Ya, kama tuna hoteli.
Yeah.
Tuna hoteli hapo chini hapo stendi inafanya kazi.
Ya kwenu kabisa.
Ya.
Okay, vizuri. Nafikiri mshajieleza mengi, ila tungehitaji kujua management ipo vizuri kweli?
Ah, management ipo fiti kabisa.
Management ipo fita. Yani ipo vizuri sana, yani sana tu.
Ipo fresh tu. Inaweza. Yeah.
Na kazi zenu waga mnafanya na director yupi zaidi?
Ah, Mr.
Mr.
Spy.
Spy.
Okay, vizuri. Na mtazamaji angehitaji kujua mara tena ni kitu gani ambacho mnamuandalia? Ategemee EP au ngoma mpya nyingine ambayo inatoka kabisa, ambayo itakuja kusisimua kambi nzima kabisa.
Ya, kuna kuja ngoma ambayo inaitwa Bote. Ko kuna moja tunashuti siku ya Jumamosi, tunashuti kule zone ya 14 ko inaitwa Kiki.
Buti.
Tayari tushapost audio. Ko ndo video ndo inakuja. Ko ndo asubirie. Yani wakae mkao kula inakuja hiyo. Kuna nyingine inafuatisha hiyo Kiki inaitwa Bote.
Buti.
Ko
Sorry, ningehitaji kujua hiyo kiki inamaanisha nini zaidi.
ya, yani Kiki ina maanisha kama nilivyosema awali hapo, ko kuna watu ambao wanataka sana wajikute. Yani unakuta mtu anajikuta sana afu hana kitu. Ya, vitu kama na hiyo.
Usiniambie. Okay. Okay, na kwenye ngoma yenu ya Kidude taarifa zimetrend huko mitaani kwamba mmeimba matusi sana, yani hata yani kama mimi siwezi nikasikia ngoma ile na babangu yuko hapo nini, makaka zangu na hatuwezi tukasikia pamoja. Kwa nini mlifanya vile? Na inatushauriaje sisi kama jamii?
Ko nikasema kwanza kidude. Ko kidude kina mafunzo yake kivile sana. Ila hapo kusema kidude ni nini? Ah, mimi mwenyewe hapo. Hapo kwa kidude hapo ndo ya, yani hapo inaleta kama utata fulani. Ko ila mimi najua kidude mimi na maana yangu fulani. Nikisema kidude yani kidude hivyo kidude hivyo. Ko
Kidude kidude ifafanue vizuri.
unajua kuna vitu vingine huwa haviongeleki, ko inabidi tu kupotezea hivyo. Ya, ila kidude, kidude, kidude hicho.
Ni kidude kweli.
Kidude ko.
Okay, nimekubali sana. Nafikiri umewasikia Gang Star walivyoenda kujieleza kwamba follow hawezi nini na nini, wakatoa sababu nyingi, lakini kwako mtazamaji najua una neno la kuongea, kwa hiyo macho ni kwako tu. Vile vile kwenye habari ya Mozi tumepata za chini chini kwamba Rich Kelo ameweza kujiondoa Tigers Music. Kwa hiyo sisi kama wanazengo tutajaribu kwenda kuongea naye ili tukuletee ukweli zaidi. Asante kwa muda wako, ulikuwa nami Sister G, nyuma kamera yupo El Mika.